Leo katika History ndani ya Baita Kilindoni Media tunakuletea Tshabalala. Alizaliwa jijini Dar es Salaam na akakulia huko. Akaanzia Jangwani kucheza soka yalipo makao makuu ya Young Africans kwenye akademi ya Bombom iliyokuwa ikivaa jezi ya njano kama Yanga. Kisha akaenda Friends Rangers na Azam FC alikokataliwa kabla ya kujiunga na Kagera Sugar alikocheza kwa msimu mmoja tu. Akajiunga na Simba Sports Club na kupata mafanikio makubwa kwa kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hiyo. Akacheza michezo mingi mpaka akawa nahodha na kisha gwiji wa Simba, kijana ambaye ametawaliwa na nidhamu ya hali ya juu nje na ndani ya uwanja, uthubutu wa kiwango cha SGR na kipenzi cha kila Mtanzania na role model wa wengi, Mohamed Hussein Tshabalala. Kimya kilivunjika kama radi ya ghafla juu ya anga la soka la Bongo wakati jina la Mohamed Hussein Tshabalala lilipotamkwa kwa sauti ya matumaini ndani ya Jangwani. Mtoto wa Kariakoo aliyekuwa Simba damu, sasa amevaa jezi ya kijani na njano. Historia imeandikwa. Aliyewahi kuwa nguzo imara upande wa kushoto katika kikosi cha Simba Sports Club, sasa anageuza ukurasa mpya. Uamuzi wake umeacha hisia tofauti, wengine wakipigwa na butwaa na wengine wakiona ni ushindi wa kisiasa kwenye soka. Lakini kwa Tshabalala huu ni mwanzo mwingine wa safari. Sauti za vuvuzela, kelele za mashabiki na midundo ya ngoma za Young Africans sasa zinamwimbia jina lake. Je, moyo wake umebadilika au ni mpira tu unaotafuta mwelekeo mpya? Katika mtaa Jangwani, jina lake sasa linatajwa kwa matumaini makubwa. Tshabalala hajaja kwa maneno matupu, ameambatana na uzoefu, uhodari na roho ya ushindani. Hii ni zawadi kwa Yanga na ni changamoto kwa beki huyo mahiri. Atakabiliana na presha, lakini historia inasema anaweza. Yanga haijasajili beki tu, imepata kiongozi, mtu anayejua ladha ya ushindi na uchungu wa kushindwa, aliyelelewa mtaa wa pili, sasa anacheza kwa wapinzani wa jadi. Katika dunia ya soka, hii ndiyo filamu yenye hisia kali. Amejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kuachana na waajiri wake wa zamani Simba Sports Club. Mashabiki wa Yanga wamemkaribisha kwa mikono miwili wakiamini kwamba beki huyo wa Taifa Stars atawapa uimara wa kudumu upande wa kushoto. Naye Tshabalala ameahidi kujitoa kwa moyo wote, si kwa kulipiza bali kwa kuandika historia mpya. Karibu Young Africans Mohamed Hussein, mnyama aliyebadilika kuwa mwananchi. Katika uwanja wa Taifa, kelele zitapanda tena, lakini sasa ni kwa jina jipya, kwa rangi mpya na kwa sauti ya matumaini mapya. Mpira unaendelea. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Zahra Omari.